Mpenzi wako au mwanamume unampenda lakini huoni anakuonyesha mwelekeo wowote wa mapenzi yenu kufika mbali, au mwanamume anakuwa haeleweki, unamhitaji lakini yeye unaona kama anazingua. Na pia kama unahitaji mwanamume wako tayari upo naye, ila unahitaji akupende, akusikilize, akupapatikie na akupe kila unachokuwa unakihitaji, usiache kufanya kile ninachokwenda kukuelekeza. Na pia napenda kusisitiza, kama wewe ni mgeni usisahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti malimbwata mapya ya jinsi ya kumtuliza mwanaume na kufanya akupende na akupe kila utakachokuwa unakihitaji. Sawa, moja kwa moja twende kwenye somo letu la leo ambalo ni jinsi ya kumfanya mwanaume akurudie kama amekuacha, jinsi ya kumvuta mwanamume na kufanya akupende, kukusikiliza na kupa kila kitu ambacho utakuwa unamwambia. Sawa, mahitaji yetu kwenye limbwata letu la leo, unahitaji karatasi nyeupe. Utahitajika kuwa na karatasi nyeupe moja tu, karatasi nyeupe, na pia unahitajika kuwa na kalamu au peni ambayo ni ya rangi nyekundu. Hakikisha unapata kalamu yenye rangi nyekundu na karatasi lako. Utakachokwenda kufanya kwenye hili karatasi lako, utaandika jina la huyo mpenzi wako, utaandika katikati ya hii karatasi. Hakikisha unafahamu jina lake kamili. So uandike jina lake la utani unalolifahamu kwa mtaani, hapana. Andika jina lake kamili katikati ya hii karatasi. Utaandika jina lake kamili. Mfano, utaandika mimi hapa. Mfano, mimi mpenzi wangu anaitwa labda Juma Shabani. Nikishaandika jina lake hapa kwenye karatasi hapo, utaandika jina la huyo mpenzi wako. Ukishaandika hili jina, utalizungushia maduara matatu kama nitakavyokuonyesha hapa. Hili jina hakikisha unalizungushia maduara matatu. Unavyoona hapa, hili jina nimeshalizungushia maduara haya matatu. So na wewe baada ya kuandika jina la mpenzi wako kwenye hii karatasi, utalizungushia maduara matatu. Na utakapokuwa umeshalizungushia maduara haya matatu, hapo utaanza kunuia kwa kutumia hili jina lake. Utanuia, utataja jina lake, ewe Juma Shabani, ewe Juma Shabani, utataja mara tatu na utaanza kusema vile unavyotaka huyu mwanamume awe au unavyotaka huyu mwanamume akufanyie. Utaongea kila kitu, anipende, anisikilize, anipe kila nitakachokuwa nakihitaji, anioe. Yaani utaongea vile ambavyo una shida kwenye mapenzi yako, jinsi unavyotaka huyu mwanamume umteke, akupapatikie na akufanyie. Utatamka mambo yote ukiwa na imani, ukiwa kwa sehemu yenye utulivu. Utanuia huku ukiwa umeshachora hili duara lako. Hiyo ni hatua ya kwanza. Ukishamaliza kunuia kwenye hili jina, utaikunja hii karatasi yako vizuri. Hakikisha hili zoezi nilokuambia unalifanya siku ya Ijumaa, huwa ndio siku nzuri. Na pia utafanya mara nyingi kadri utakavyoweza mpaka pale utakapoona huyu mtu ulioandika hapo ameanza kueleweka, kama ni mapenzi yamezidi, kama ni kukuhudumia pesa. Yaani utafanya mpaka vile utakapoona tatizo lako limekwisha. Na baada ya kuikunja hii karatasi, ngoja nikuonyeshe jinsi nitakavyoikunja ya kwangu. Hapa nimekwisha kunuia kile ninachokitaka kwenye hili limbwata langu, nimeshanuia na nimechora maduara matatu kwenye hili jina lake. Kinachofuata, hii karatasi utatakiwa kuichoma. Utajua mwenyewe utaichoma kwenye mshumaa au kwenye jiko, ila kinachotakiwa ni kuichoma. Na wakati unaichoma hii karatasi, napo hapo utatakiwa unaichoma huku ukiwa unaendelea kunuia. Utanuia kila kitu unachokuwa umekihitaji kwa huyu mwanamume akupende, utanuia kila kitu wakati unaichoma hii karatasi. Fanya ukiwa na imani na mwisho wa siku matokeo utayaona. Maduara haya matatu huwa ni mazuri sana kwenye hili limbwata, yanakwenda kumrudisha mpenzi aliye mbali, kumvuta, kumfanya akutafute hata kama alikuwa hakupigii simu. Jaribu kufanya na unipe mrejesho huo, unafanya kazi kwa haraka sana. Fanya limbwata hili mara nyingi kadri uwezavyo mpaka pale utakapoweza kuona matokeo ya hichi unachokifanya. Napenda kusisitiza, kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, please usisahau kubonyeza neno subscribe ili uweze kuona malimbwata mengi yanayokuja tunavyoendelea kuelekeza, Yatakayoweza kukusaidia kuimarisha mapenzi yako. Asanteni sana kwa kunisikiliza.